Habari mtazamaji wa APC TV, nikukaribishe katika kuangazia vichwa vya magazeti asubuhi ya leo ya Jumapili. Langu jina ni Tumaini Munisi. Kwa kwanza kabisa tunaanza na gazeti la Habari Leo, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, viongozi wa dini kusimamia amani. Habari hii inapatikana katika ukurasa namba 2. JPM akizi matamanio ya Nyerere, habari hii inapatikana katika ukurasa namba 3. Mageuzi makubwa zaidi nishati, madini yaja, habari hii inapatikana katika ukurasa namba 2. Na tukiangazia katika gazeti la Jamvi la Habari, habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, CCM baba lao yadhihirisha ukongwe na uimara wake uwanja wa Taifa. Miaka 5 ya rekodi alizoziandika JPM sekta ya madini, nishati balaa. Dr. Abasi azichambua moja baada ya nyingine na mafanikio yake. Nchi yaingiza mabilioni ya shilingi kwenye madini, miradi ya nishati, na habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Tukiachana na gazeti la Jamvi la Habari, tunaangazia katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, wiki ngumu wagombea ubunge CCM, habari inapatikana katika ukurasa namba 3. Serikali yatoa maelekezo mapya minada ya korosho, na habari inapatikana katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili la Mtanzania. Tukiachana na gazeti la Mtanzania, tunaangazia katika gazeti la Mwananchi, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, viongozi wa dini waikabili neki, waitaka ieleze uchaguzi mkuu utakuwaje wazi, huru na haki. DC Sabaya azungumzia vurugu msafara wa Tundu Lissu, na habari inapatikana katika ukurasa namba 3. CCM yasema itatumia nyimbo 500 za wasanii kukampeni, habari inapatikana katika ukurasa namba 3. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, tunaangazia katika gazeti la Mzalendo, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, miaka 5 ya JPM kiboko. Na kwa sasa ile hadithi tamu iliyokuwa inasimuliwa sana na yenye uchungu mkubwa kwa Watanzania ya mgao wa umeme kwa sasa imekuwa historia. Ukitaka kuipata habari kiundani kabisa unajipatia gazeti lako la Mzalendo. Bosi mstaafu usalama wa taifa aionya Chadema, na habari inapatikana katika ukurasa namba 7. Haijawahi kutokea wasanii kusimamisha da, JPM anogesha tamasha, habari inapatikana katika ukurasa namba 24. Tukiachana na gazeti la Mzalendo, tunaangazia katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa katika habari za kimichezo, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, balaa la Simba mpaka sasa mseme po, Mzambia abebwa kimafia, Yanga Chama ahusika, Bwalya nilikuwa naenda Yanga nizamu ya Mugali, William tayari bado wawili, CV ya kocha mpya Yanga inatisha, na habari unaipata kiundani kabisa katika ukurasa namba 2 katika gazeti hili la Mwanaspoti. Simba kuwaleta Zanaco da, Mwakinyo ni mzuka mwingi. Na hivi ndivyo ninavyohitimisha katika usomaji wa magazeti asubuhi ya leo. Langu jina ni Tumaini Munisi, nikutakie Jumapili njema.